Nimesema kuwa kipaumbele chetu kilikuwa ni kuokoa wananchi wenzetu kwanza. Baada ya zoezi hili kukamilika, namtaka Waziri Mkuu aongoze timu ya wakaguzi majengo waendelee na zoezi la kukagua eneo lote la Kariakoo na tupate taarifa kamili ya hali ya majengo ya Kariakoo ilivyo. Kwa upande mwingine, jeshi la polisi nalo lipate taarifa kamili kwa mmiliki wa jengo lililoporomoka jinsi ya ujenzi ulivyokuwa ukifanyika. Ndugu wananchi, serikali inahakikisha ushirikiano wake kuanzia mwanzo wa zoezi hili hadi mwisho, na kwamba taarifa za uchunguzi zitakapopatikana, basi taarifa hizi zitawekwa wazi kwa wananchi wote na hatua zitakazochukuliwa na serikali zitaelezwa kwa kina. Asanteni sana.